Kaja nikazoea vile vitu, nikawa na shuti na shuti kweli, ndo mpaka leo nimekuwa 45 Kitengo.
Na hilo jina alikupa nani?
Ni blaza mwenyewe.
Kwambia Kitengo.
Yeah.
Maana yake nini?
Kitengo. Kitengo ni mtu mmoja mbadi sana, ni afagilii vitu vya ovyo ovyo.
Afagilia vitu vya Yeye anafagilia vitu gani?
Yeah, Kitengo. Ah.
45 Kitengo.
La kwanza, atufagilii mambo ya umbea.
Oh.
Atufagilii huruma. Waga sisi tunataka tukunyoka hivi. Wala mambo yetu hataki kupinda pinda.
Okay.
Tukikwambia kausha Ya, tukikwambia kausha kausha.
Au watu wa vitengo hao. Kausha.
Ukileta mbambambo unabutuliwa, mambo yameisha. Naongea mimi hapa, I go by his name Pablo 45 Kitengo, hisia za katuni, tabasamu la mdoli. Usikate tamaa.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Max Media popote pale ulipo, siku ya leo tumefika nyumbani kwa KP au sio bwana, na huyu ambaye unamuona ni mshirika kwenye movie tofauti tofauti ambaye amefika hapa na yupo hapa kwa KP. Tupo naye live hapa kupitia Max Media, lakini pia atajitambulisha mambo mengi sana tutaweza kuyafahamu kutoka kwake. Mambo vipi?
Ah, fresh kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mambo yanaendaje?
Ah, Mungu anasaidia.
Okay. Tujitambulishe.
Ah, kwa majina naitwa Pablo 45 Kitengo, hisia za katuni, tabasamu la mdoli.
Eh?
Yeah.
Jina bora refu sana. 45.
Yeah, 45 Kitengo. Hisia za katuni, tabasamu la mdoli.
Hisia za katuni.
Tabasamu la mdoli.
Ah. Nani alikupa hilo jina?
Ah, kikweli alonitengeneza. Ndio alonipa hilo jina.
Alikutengeneza. Okay. KP mmekutana vipi?
Ni story ndefu kidogo ila nitasimulia kiufupi. Kikweli yeye ndo kanifanya mimi niwe hivi.
Okay.
Kwa sababu nilihama kabisa kwenye mambo ya kuigiza. Nilikuwa ni kameramani, nilikuwa sehemu fulani hivi, nilikuwa na shoot shoot.
Kwa cameraman.
Sasa ikatokea tu siku naenda kushoot sehemu, ndo nashangaa naenda kumshuti KP.
Oh.
Kikweli yeah.
Umeambiwa bwana mnaenda kushuti. Alafu mwisho wa siku pa unakutana na KP.
Yeah.
Unayemshuti ni KP. Ikawaje hapo?
Kikweli kwanza sijaamini. Pia nikawa namwangalia mara mbili mbili, ni yeye au si yeye?
Ndio ambaye namuonaga kwenye mtandao.
Ehe. Nikaona ina shida. Acha nifanye kazi yangu kwanza. Nilivyomaliza kumshuti, baadaye nikataka kupiga naye story kidogo ili nimueleze kitu ambacho kinanisibu au kama anaweza akanisaidia au aweze.
Haya sawa.
Nikaongea naye kweli, nikamueleza kwamba mimi ni msanii. Nishaigiza sana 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 sana. Yaani ukifuatilia YouTube, ukienda huko YouTube, nina movie karibia 100 nishashoot. Mpaka nikafika hatua nikakata tamaa, nikasema bora nihamie kwenye mambo ya production ya ukameraman na editor, kwa sababu nilivyoona ehe, hii madi nisikose kote kote.
Ndio unapata riziki. Kwa mwanzo ulikuwa na shuti, ulikuwa naigiza sehemu huko ambako ulikuwa.
Ilikuwa
Kwa hiyo ukahamia sasa kwenye ukameramani.
nikahamia kwenye mambo ya ukameramani.
Okay.
Nikaachana na mambo ya kuigiza. Unaona? Kweli nikutana na blaza, blaza akanielewa. Alivyonielewa, bahati nzuri Godi akabesi akanipa nafasi kwenye kampuni yake. Nikawa na shoot tu, nikashoot na kuedit na shoot na kuedit. Sasa siku akaniambia, mdogo wangu nataka ucheze. Kifupi nilikuwa tayari nishakata tamaa kuhusu mambo ya kucheza tena. Yaani nilikuwa nimekata tamaa kabisa kabisa, sikufikiria hilo jambo tena katika maisha yangu. Nikasema nitabaki huku kwenye kameramani. Alafu nashangaa blaza anakuja kuniambia kitu kama hicho. Nikasema blaza, nikasema ni ngumu.
Kwambia ushuti sasa.
Ehe. Kwanza nikaingia ndani kwanza nikatulia kwanza. Nawaza nicheze tena nicheze.
Inakuwaje tena huko? Mbona anarudisha tena huko huko?
Ehe, afu sasa afu si ninyi ndo wa kwanza naambiwa nicheze naye, alikuwa ni Zebu. Ehe, sasa
Umesema? Akwambia ucheze na Zebu.
ehe, Zebu. Movie moja ambayo inaitwa Mr. Money. Ehe, nilicheza kama dalali mule. Basi nikasema kwa kuwa
Dalali wa nini? Wa vyumba au dalali wa nyumba?
wa nyumba.
Unamdalalia nani hapa Zebu?
Hapo nilikuwa nafanya udalali kwa Mzee Likoma.
Ah, kwa mzee Likoma. Na Zebu kama nani? Mama mwenye nyumba au?
Ah, yule alikuwa mtoto wa mzee Likoma, mtoto wa baba mwenye nyumba yani.
Ah, okay. Ehe.
Basi ndo sini ya kwanza.
Hiyo simu ya kwanza hiyo. Kwa KP hapo.
Ehe, hapo nishapata uzoefu wa kuwashoot. Nikawa sina off off na shoot nini.
Okay, ushazoeana kidogo.
Ehe, kidogo nishapata uzoefu, lakini sasa Kwenye kuigiza hilo ni jambo lingine tena. Ehe, yani Kuingia kati tena hapo.
Kuingia kati tena. Kwa hiyo kazi yako ilikuwa ni kupiga tu ngoma, lakini unaambia nenda kacheze.
Kucheza hapo nilikuwa mtihani. Sasa hapo siku ndo naambiwa nicheze hiyo ngoma.
Okay.
Ndio kidogo jasho lilinitoka. Naongea maneno ambayo hayaeleweki. Yaani kifupi ilikuwa na hofu sana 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 sana. Japo maneno naandikiwa.
Okay.
Shone, naambiwa tu niseme hivi niseme hivi, lakini ilikuwa ngumu. Nilipata shida kusema kweli.
Siku ya kwanza.
Ehe, siku ya kwanza nilipata shida sana. Kwa sababu ya hofu, uoga. Lakini kilichonisaidia kwamba Brother KP ni peace sana.
Okay.
Ni mtu ambaye yani hana shida. Yani anamfanya mtu, yani anamwelekeza mtu ili yani ili yani Ehe, yani anakuelekeza taratibu ili uelewe, ili usiwe na hofu.
Muelewe.
Atakufanya hivi, atakufanya hivi ili utoe uoga, ili kwamba ukiwa unafanya ile jambo usiwe na shaka yoyote. Kweli kanifanya hivyo vitu masiala nini ili kwamba nimzoee hivi hivi. Kweli kaja nikazoea vile vitu, kaa na shuti na shuti, kweli ndo mpaka leo nimekuwa 45 kitengo.
Na hilo jina alikupa nani?
Ni blaza mwenyewe.
Kwambia kitengo.
Yeah.
Maana yake nini?
Kitengo. Kitengo ni mtu mmoja mbadi sana, ni afagilii vitu vya ovyo ovyo.
Afagilia vitu vya ovyo.
Yeah, kitengo.
Yeye anafagilia vitu gani? Mfano kitengo.
La kwanza atufagilii mambo ya umbea.
Oh.
Atufagilii huruma. Waga sisi tunataka tukunyoka hivi. Wala mambo yetu hataki kupinda pinda.
Okay.
Tukikwambia kausha Ya, tukikwambia kausha kausha.
Au watu wa vitengo hao. Kausha.
Ukileta mbambambo unabutuliwa, mambo yameisha. Ya, tuko hivyo.
Na jicho unavyoonyesha wewe una kitengo kabisa. Okay, sawa. For first time umeigiza na Zebuu. Mapokezi yake yalikuwaje? Ulipokelewa vipi na mashabiki wa KP na Zebuu?
Kusema kweli namshukuru Mungu. Nilianza vizuri, sijaanza vibaya.
Okay.
Ya, na nafasi pia niliopewa na blaza. Ilikuwa ni nafasi nzuri sana, na kingine ilikuwa sababu ni kitu ambacho nimetoka nacho muda, yani nimeanza kujifunza muda au ni nilikuwa nakitamani muda. Kwa hiyo nilivyopatia nafasi hiyo, nilipopata hiyo nafasi sikuichezea, nilifanyia kazi hapa hapa nikaifanya.
Ukichezea. Ukasema mimi hapa hapa lazima nitoke.
Yeah.
Lazima niwe jina. Na sura ikauzika kweli.
Kwa hiyo sikuifanyia makosa, nikaitendea haki na kweli watu walinipenda.
Okay.
Siku ya kwanza naanza kupita hivi, natembea hivi kidogo sehemu, nasikia dalali. Kasema dalali, kumtumia dalali.
Dalali gani?
Dalali gani? Ukitembea tena dalali dalali, watoto tena watu wanakukimbizilia dalali dalali, nikaona hii imekuwaje? Kusema kweli nilivyorudi nyumbani nililia sana.
Ulilia sana.
Chumbani nimejifungia nililia.
Watu ambao wamekupokea.
Kasema hii kumbe nipo hivi, yani sijaamini yani.
Ulijifeel kama upo vipi yani? Kwamba ni jamaa fulani.
Yani sijui, yani sijui nilijionaje, ila kifupi nilimshukuru sana Mungu, nilishukuru sana Mungu, akasema da, hamna kitu ambacho kinashindikana.
Inashindikana. Cha msingi ni subira tu.
Subira yani na kingine nidhamu. Nidhamu imenisaidia sana kusema kweli.
Okay.
Nidhamu, kwa sababu blaza mtu mmoja ambaye anapenda tu wenye nidhamu. Nashukuru Mungu hicho kitu hicho Mungu kanibariki kusema kweli, kanibariki. Ndio maana mimi mpaka sasa niko hapa, namshukuru Mungu kuhusu hilo.
Okay. Sawa. Tukiachana na mtaani, comment zinasemaje kwa 45 kitengo? Zinakufariji, zinakutia moyo au zinakukatisha tamaa?
Kiukweli mimi komenti zinazidi kunitia moyo, hazinikatishi tamaa kusema kweli. Yani komenti sio mbaya. Komenti ni mzuri tena sana sana sana. Na kifupi Baza kanipa nafasi nzuri sana kusema kweli. Yani hiyo nafasi, yani nafasi hiyo kwamba sijapokelewa vibaya. Yani kifupi yani kama kanijua kwamba huyu Pablo huyu mdogo wangu huyu kaniangalia, kanichola. Nikimweka sehemu fulani.
KP huyu.
Wewe kanichola.
Kichola tu.
Unajua mpaka nakwambia akanipa nafasi ya kucheza. Nisha shoot hapo, nishatumia muda mwingi sana hapo kushoot tu si miezi mitatu minne, ushaona Kashajua huyu sehemu fulani kumeweka sehemu fulani sehemu fulani.
Kashago juu.
Kusema kweli KP anajua kumtengeneza mtu. Akiamua kumtengeneza mtu.
Kwa hiyo mtu akifika kwa KP yeye hajakosea.
Hajakosea kusema kweli.
Oh.
Hajakosea, hajiangalie.
Oh.
Yaani ni mtu ambaye hajiangalie.
Shone anaangalia na wewe ili upate au ufanikiwe. Ehe, ili upate faida kwamba nipo kwa kina KP na Zebuu, faida yangu nimepata ni kitu fulani. Yaani nipo hivyo tofauti na watu wengine. Watu wengine unakuta anajiangalia yeye kama yeye, yani mimi kiongozi, kila kitu mimi. Kila yeye ana hizo.
Okay.
Yeye ana hizo kusema kweli.
Okay.
Ndio ninachomshukuru kwa kaangalia kanitengeza 45 kitengo. Kasema huyu anaenda na ataenda kweli mdogo wangu. Niambia tu kabisa mdogo wangu sijali. Utaenda.
Okay.
Ngoja.
Series ya mwisho ni Albastini.
Series ya mwisho ni hii Albastini hapa.
Na wewe umecheza kama nani?
Humu ndo nimecheza, humu ndo alipotokea Pablo 45 kitengo, hisia za katuni, tabasamu la mdoli. Ndo katokea kwenye Albastini, tabasamu la mdoli.
Hisia za katuni?
Yeah.
Wapi ambapo umewavuruga kabisa mashabiki? Wakasema ah, huyu jamaa kweli ni noma. Ni sehemu gani ambapo umewavuruga kabisa mashabiki?
Sini au kwenye movie kwenye Albastini?
Hiyo Albastini.
La kwanza nilichowavuruga mimi ile sichekelei maovu. Yaani kwamba nikikwambia sema kitu fulani hautaki kusema, siongei mara mbili, kipigo tu.
Ni kipigo tu.
Yeah.
Okay.
Msimamo, yani kifupi msimamo. Yani kwamba kitu fulani hakiwezekani, kama hakiwezekani nafanya hivi. Ndio kitu ambacho nilikuwa nakosha sana watu. Na kitu kingine
Watu wanaweza kukuona labda una roho mbaya labda kwa hivyo.
Yani nafanya kitu cha roho mbaya lakini watu hawanioni kama na roho mbaya kusema kweli.
Hawajui kama una roho mbaya. Mashabiki wanakuona vipi?
Mashabiki wananiona mtu mmoja peace sana kwa sababu unajua siku zote mtu akiwa anapendwa na watu, sawa, na akiwa ana matatizo, hata ujiwe gaidi vipi, una roho mbaya vipi, ukienda kumsaidia yule mtu, watu wanasahau yale mabaya ambayo unayafanya, sawa, wanaangalia ule wema ambao unamfanyia mtu wao wanaompenda. Kwa sababu mimi nipo karibu sana na KP na kusema kweli mimi ndio kama kijana yake kwenye ile Albastini, sawa, ambaye mtu ambaye fanya hivi mdogo wangu, fanya hivi jambo liende, fanya hivi jambo liende, kama kuna tatizo naenda kumsaidia, kama kuna tatizo ananisaidia. Ndio kitu ambacho watu wametoka kunipenda kwa sababu ya hivyo, kwa sababu yani hawaoni madhaifu yangu, hawaoni mabaya yangu, hawaoni ukatili wangu unaofanya kwa sababu ya hicho kitu.
Okay.
Yani namsaidia mpendo wao.
Oh.
Yani ipo hivyo.
Okay, sawa. Kwa hii movie ambayo hadi sasa hivi bado unaendelea, mtaani wameipokeaje na wewe wamekupokea vipi?
Sasa hivi hata daladala ni mtihani.
Kupanda.
Mtihani.
Maana upande daladala. Upande daladala sasa hizi.
Hapa.
Wewe daladala umeacha?
Naambiwa
Unatumia ni toyo.
yani usafiri mkubwa la bajaji, pikipiki, na kama bajaji labda tuwe full package.
Oh.
Ila wasiwe na abiria wengine.
Wasiwe na abiria wengine.
Ehe.
Kama nyinyi tu.
Kama sisi, ila kama safari ya mbali kidogo lazima hapo request gari. Yani hiyo ni must. Hatuwezi kutumia usafiri mwingine yoyote.
Kwa daladala wewe ushaachana nazo sasa hivi.
Da, yani sio kuachana nazo.
Ushakuwa star kitengo.
Ila nimeachishwa.
Nimekufanya uache.
Yani watu ndio wamefanya.
Unaona namna.
Yani sio kwa amri yangu. Usione?
Ngoja kwanza tuanzie hapa. Siku ya kwanza umeingia kwenye daladala na hapo tayari watu washakupokea, ilikuwaje na macho yalikuwa vipi kwako?
Haki ya Mungu. Kwanza nilikaa kwenye siti. Nimetulia kwenye siti, sina habari hivi na headphone zangu. Nageuka hivi nyuma nakuta mtu anachungulia ananyuka hivi. Ukiangalia hivi tena mbele mwingine kashika simu hivi anaona kabisa mtu anarekodi. Vipi? Mwishoni wengine wanashindwa kuvumilia anakuja pale. We ndio yule Pablo. Simu kuna kipi? We si ndio huyu msanii. Mimi sometimes unakataa, ambia sio mimi mmenifananisha. Tena ni mbona nilishuka kituo ambacho sitaki kushuka.
Ukashuka kituo ambacho sio.
Nilishuka
Sasa unataka ustar.
Eh?
Unataka ustar sasa?
Hapa.
Unaona jambo?
Sawa, lakini unataka ustar, lakini jamani ustar, wasione ustar ni kitu kidogo, ustar ni kitu kikubwa. Kulinda brandi. Kulinda brandi jamani, inahitajika upate msimamizi yani uongozi mzuri. Kama Blaza. Blaza je, hawezi kuruhusu msanii wake apande daladala.
Okay.
Yani kama una safari yako yoyote unajua mbali na gharama, sawa? Lazima akwambie chukua usafiri fulani, hela pesa una, anakuongezea chukua hii. Chukua usafiri fulani uende usipande daladala. Yani ni hicho upate uongozi, ila sasa ukipata uongozi ambao
Nataka tupate ile moment ile ulivyoingia kwenye daladala. Ulivyorudi ulimwambia nini KP? Alisemaje?
Unajua nini? Sikusema kitu kwa sababu aliniambia kabla ya mdogo wangu sasa hivi iangalie. So unavyojichukulia upo hapa ndani hapa muda wote Na nje huko ni tofauti. Shona kwa hiyo jiangalie usije ukajaribu kupanda daladala made, kwa sasa hivi sio vizuri. Yani sio wakati wake sasa. Lakini najua hata sisi vijana shage lake hapa tu utoe uchukue hapa ukapande uchukue bodaboda utoe 10,000, akani daladala hapo 400 nafika kana hapa buku nafika naona hapana.
Ukaona bwana, au buku mambo gani haya?
Na twani panda daladala. Sasa kilichonitokea siwezi kusimulia, najua nitasema. Sasa kama sasa hivi ndo anajua leo jamani, blaza nisamee, nilipanda daladala. Ila kilichonitokea
Vibaya ndio leo najua. Kilichokukuta.
kilichonikuta kwa Mungu kibalaa sana ise. Yaani watu
Ulitegemea mapokezi ambayo umepokelewa kwa haya ambayo unayafanya?
rudia swali lako kidogo.
Ulitegemea mapokezi haya ambayo umeyapata kutokana na haya ambayo unayafanya?
Kikweli ndio maana nilikwambia awali, nilikwambia nilikata tamaa kuhusu hili jambo la kuigiza, nilikata tamaa. Kwa hiyo yani kama ni surprise kwangu. Yani kama surprise kwa sababu ni kitu ambacho yani basi ngoja nihamie huko nyumba kushuti tu nishuti watu. Pia yani nilipata furaha mara mbili. Nilipata furaha ya kwanza nilivyohamia kwenye kameramani editing, nikapata nafasi sehemu kubwa kwa KP na Zebuu. Sawa?
Ulikuwa unaonaje hao watu kabla hujafika hapo?
Watu I say. La kwanza
Au watu walivyokuwa nakusimulia, ulikuwa unaona watu wa namna gani?
ni watu, kwa sababu nilikuwa natamani mimi mwenyewe kusema kweli. Nilikuwa natamani kufanya kazi nao. Shona, nilikuwa natamani na tulikuwa natamani sana kwa sababu la kwanza nilikuwa nafikiria kitu kimoja. Nitafikaje? La kwanza, neno la kwanza nasema pale nitafikaje? Alafu nikiangalia kwenye industry sasa hivi yani makameramani wapo wengi sana. Yaani hapa Tanzania makameramani wengi, maedita wengi sana. Kwa hiyo unajiangalia da, afu kifupi da umri wangu hivi anaweza akanichukua mimi kweli nikafanya hivi vitu hivi, yani ni hivyo. Lakini Mungu Bwana akiamua kuonyesha kidole kwamba ni wewe zamu yako.
Zamu yako ikifika
Haijalishi wewe mdogo, haijalishi wewe mfupi, haijalishi wewe mweusi, haijalishi wewe upoje. Sawa, kwenda utaenda.
utaenda tu.
Ehe, ndio kitu ambacho nimekiamini. Yani kwamba yani hata sasa hivi mimi hata vijana wangu, vijana wenzangu lazima niwaambie kitu kimoja, usikate tamaa.
Kata tamaa mwiko.
Kata tamaa mwiko. Na yani jamani vijana wenzangu, cha kuambia msikate tamaa.
Mwambie vijana hapo. Nani anasema hapo? Pablo Kitengo.
Naongea mimi hapa, I go by his name Pablo 45 Kitengo, hisia za katuni, tabasamu la mdoli. Usikate tamaa.
Kata tamaa mwiko.
Kata tamaa mwiko aisee.
Bwana kijana unakataje tamaa?
Ndo hapo. Utakiwa ukate tamaa kwa sababu maisha haya bwana, hauendi wewe mwenyewe kama mwenyewe. Mungu pia ehe, na hujui kesho yako.
Anakuongoza. Sawa, Kitengo. Kabla hujafika kwa KP na Zebuu, the way ambavyo watu walikuwa wanamzungumzia na ulivyokutana nao, uliwaona ni watu wa namna gani? Na je, yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa kabla hujaingia ni haya haya au kuna mengine ambayo walikuwa wanazungumza sio yale ambayo uliyaona?
Kuna mambo mengi tu yanazungumzwa. Ila kikweli sijawahi kupata sifa mbaya kwa watu. Ila sifa ambayo ilikuwa natapakaa sana huko mitaani ni wanaonekana ni watu wa kipekee sana, yani wana sanaa ya kipekee sana. Yani ni watu tofauti na watu wengine. Ukiangalia sijui msanii gani, msanii gani, wanaonekana kabisa wao ni tofauti na KP na Zebuu. Yani ukizungumzia KP na Zebuu unaona kabisa hii ni dunia nyingine ya sanaa.
Eh?
Yeah.
Ni
Ni dunia nyingine kabisa ya sanaa.
dunia nyingine. KP na Zebuu.
KP na Zebuu hiyo ni dunia nyingine ya sanaa.
I say.
Kwa sababu nakwambia kitu hapa leo. Mchukue msanii yoyote unamwona yeye fundi, msanii yoyote unamwona yeye fundi Tanzania hii, haja igize hapa, sawa?
Kwa KP na Zebuu.
Haja kuigiza hapa KP na Zebuu, lazima tu atapotea.
Eh?
Yaani lazima tu atapotea, lazima tu atapotea.
Lazima atapotea.
Lazima, kwa sababu anaingia katika hali ya hewa nyingine, dunia nyingine, ambayo dunia ambayo hakuwahi kuzuia na hakuwahi kuifika. Kwa hiyo lazima tu atapotea.
Kwa hapa lazima atengenezwe upya.
Lazima aanze upya hapa.
Eh?
Hapa yani hapa lazima uonekane. Isemu yani ndio maana nasema hivi, yani kwamba usijione unajua, usijione wewe fundi, ila ukifika, yani ukiingia ndani ya geti pale chao ukafika hapa, unataka anze na kazi zetu.
Lazima uanze upya.
Lazima uanze upya.
Lazima ulistore, yani ufute vitu vingine vyote, uanze weke, uongeze vitu new, yani vitu vipya.
Okay. Sawa, tumalizie kwa hili. Baada ya kuanza kufanya kazi na KP na Zebuu, ndugu zako labda marafiki zako walikuambia kitu gani?
Kikweli hivi vitu pia vina changamoto yake. Nilikwambia hivi vitu nimefanya muda sana. Na mtu yote kafanya hivi vitu muda sana, anapitia sehemu nyingi. Sehemu nyingi sana, yeye anakutana na watu tofauti tofauti. Kiukweli mimi sasa hivi changamoto ndio nakutana nayo ni lawama tu.
Sasa hivi.
Yaani ni lawama tu, yaani lawama, yaani unalaumiwa.
Lawama zipi?
Yaani basi tu unipige simu nije. Sijui nini. Yaani unashinda kunisaidia mimi ndugu yako. Sijui nini, mambo kibao. Hajui kama wewe mwenyewe umeajiriwa.
Upokee simu.
Sasa kuto kupokea simu ni wao wanataka.
Zile za kuto kupokea simu wanakwambia.
Kwa sababu mtu shamueleza usijali ndugu yangu, ikitokea nafasi nitakustua. Lakini hapo ukishamwambia hilo neno hilo, kama umeongea naye hapo saa 2, saa 4 kashapiga simu tena. Kwa hiyo vipi? Siku hiyo hiyo hivi atapiga tena. Sasa baadaye unaona akipiga unaiacha hapo, unaona umpokelee simu, yeye anaona kama umpokelee simu, lakini kwa ajili ya usumbufu wake. Ushamwambia tulia, mambo yakiwa fresh itakustua. Yani nipo hivyo kwa sababu hapa kuna viongozi. Mimi sio kiongozi. Mimi sio kusema naweza kumchukua mtu aje afanye kazi hapa. Uwezo mimi hapa sina. Sawa, uwezo wanao kina KP, Zebuu. Shona, mimi kazi yangu ni kushuti. Shona, bwana ni cameraman sijui na nini hivi hivi hivi, shona. Kidogo hapo naweza nikasupport nikafuata blaza hivi bwana kuna cameraman tufanye hivi, shona. Lakini kwenye mambo ya kuingia kwenye kampuni, kujiunga kwenye kampuni, hilo jambo mimi halinihusu kusema ukweli. Shona. Kwa hiyo wananipa lawama bure tu.
Wanakupa lawama bure tu.
Yaani naona kama wananionea. Sometimes mpaka waganalia wananiambia maneno mabaya. Yaani mabaya, ananiambia maneno mabaya mpaka nasema hii nini? Sasa yani ndio hapo sasa na da.
Kumbe watu isifanikiwe tu.
Nabaki
Wasikuone upo sehemu.
tunalia, kimaliza kulia nafuta machozi. Maisha naenda. Najua watu wanatuma message, watapiga mwishoni watachoka ataacha. Ni hivyo.
Vipi yule demu wako ambaye alikuwa anakuzingua kabla hujaingia kwa KP na Zebuu? Sasa hivi inakuwaje?
Kusema kweli sitaki kuwa mnafiki. Kusema kweli mimi katika maisha yangu kitu wanawake ilikuwa habari hizo ilikuwa sipendi kwanza, ilikuwa sipendi yani ilikuwa sipendi kabisa kwa sababu mimi
Ulikuwa hujawahi? Ulikuwa upendi kwa sababu ulikuwa unaona una kipato au ulikuwa upendi kwa sababu jina hamna au ni aje?
sio kipato wala sio jina. Mimi na kitu kimoja, kitu nikiweka akilini, yani nikiweka akilini nakuwa na kifocus sana kwanza hicho. Kwa hiyo nikiona naona kabisa kwa sababu sisi wengine tumemezeshwa kitu kimoja. Ukiwa katika mahusiano afu bado hujajipata au unajitafuta, ushaona ni ngumu kufanikiwa.
Ngumu kufanikiwa.
Ehe, kwa sababu nimesikia kwamba kila wanawake wapo wengi tofauti tofauti. Ushaona, na kila mwanamke ana bahati yake, ana balaa lake pia. Ushaona? Unaweza ukatembea na mwanamke huyu ukapata minuksi, mambo yako yakawa magumu, ukatembea na mwanamke huyu aba kidogo kajaliwa nyota yake safi, kidogo mambo yako akang'aa. Ushaona? Kwa hiyo nikasema nikajiangalia umri wangu mimi bado mdogo. Jiangalia mimi umri wangu mdogo, kwani ibatishe eti nitembee na wanawake, kumwangalia mwanamke huyu kidogo mwenye nyota mzuri, huyu mwenye nyota mbaya, bora nijipambanie mwenyewe na nyota yangu. Ushaona? Kwa hiyo nilikuwa vitu hivyo. Hapana, kusema kweli, hapana.
Sawa. Neno lako moja kwa wale ambao wanakutizama lakini pia kwa KP na Zebuu, wape neno moja bwana, kwa sababu vile ambavyo umepokelewa, lakini pia siku ambayo ulijisikia baada ya kuonekana mtaani watu wakikukubali kwamba dalali nini na nini first time, nadhani wape neno moja tu na KP.
Mimi kusema kweli, cha kwanza nawashukuru sana. Nawashukuru sana. Kifupi sina cha kuwalipa, ila kwa upendo walionionyesha na kwa kitu walichonifanyia Mungu atawalipa. Yaani na waendelee kuwa na moyo huo huo, kwa sababu sio mimi tu, pia kuna watu wengine wanahitaji msaada. Shona, wanatamani kufika nilipofika mimi. Ila kusema kweli Baza na baya ni mtu ambaye anaongoza kuwainua watu kusema kweli, kwa sababu ukiangalia saizi zingine zote unakuta watu wanatafuta mastaa kwa mastaa, lakini KP umkuta anamtafuta mtu star ambaye ili acheze movie zake. Ukiangalia movie za KP asilimia nyingi unakuta watu wa sura ngeni ngeni tofauti tofauti, anawaibua sawa.
Kwa hiyo kwenye jambo hilo, kufupi, Baza ana roho, yani KP ana roho safi sana, yani ana moyo, yani ana moyo wa kipekee. Umimi ana. Yani ukimwona mtu wa design hiyo, umimi ana. Ni hicho tu kwanza namshukuru sana. Yaani namshukuru sana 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 kwa sababu yeye ndo alikuwa mwanga wa maisha yangu kusema kweli. Singe.